Wa Mungu, majina sijajua, ni Reverend wote, wachungaji wa ile kanisa, wageni ambaye wamekuja kama mimi, tukiongozwa na wa main speaker Reverend Chocolate. Yako na jina mzuri. Hiyo ni jina ama ni menu? Kuna majina inakaanga menu. Team kutoka Stima Sacco wako hawako huko? Najua wametuletea mambo ya pesa na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Wamama na wazee, sijui wazee, kwani mliambiwa mkutano ni ya wazee ama mmekuja kuconfirm? Unajua shida ya wanaume sio kuangalia, shida ni kuconfirm. Msichana anaweza pita hivi, nguo ni kidogo, unasikia mwanaume anasema kweli, na unajua nimeokoka. Anaangalia huko, alafu unasikia kitu nakwambia confirm kama ni brown ama ni mweusi. Shida ya wanaume haikuangi kuangalia, ni kuconfirm. So hata hiyo wamekuja kuconfirm kama mkutano ilifaulu. Breaking news ilifaulu. Hey, karibuni sana kwa kongamano hili. Nilifurahi Reverend ulipoalika watu wa pesa. Research yangu inasema shida ya watu 90% ni pesa, sio kiroho. Watu wameokoka, 90% ni pesa. That's why hata walifaa wapewe 1 hour. Maona hiyo pesa ilipotolewa hapo, uliona wamama vile temperature ilichange. Aliposema nitatoa maji, wakaongeza soda. Pesa. Tunaambia wamama watafute pesa na mjoin stima. Najua stima inaenda mbio, hata kama uko maskini itakubeba uko tajiri. Ndio Reverend, siku nyingine na Bishop mwalike watu wengi wa pesa, wamama watafute pesa. Shida ya watu 90% ni pesa. Sasa hii tukiweka hapa 200,000, ile furaha ya huyu ametuhost itakuwa roho yake, atasema Yesu unaweza rudi sasa. Maana shida mingi inasumbua mtu ni pesa. Kwa hiyo asanteni sana wale watu wa pesa, tumefurahi sana umetembelea kanisa. Mimi ni majina yangu ni yale nimesema. Umeona niko posta hapa, hata nilipandishwa cheo, mimi ni pastor mdogo, sijakuwa reverend. Mtaniombea baada ya hii tu waketi mahali na waongee, wanipea cheo, si ndio? Kama niko hivi na mimi ni pastor na ningekuwa reverend na ningekuwa bishop, sasa mtajua mjui. Reverend ananirequest nitumie dakika 20, lakini nitatumia 10 kuleta yale mambo ilibadilika when the Canaanite, the Nain woman encounter with Jesus, alipokutana na Yesu. Baadaye nimejulishwa hii mkutano kuna singles. Muko singles ni wale waliwahi onja mapenzi na kabla hawajashiba wakanyang'anywa. Waliwahi trust mtu na roho yake 90%, 100, akaambia shika, fanyia kenye unataka. Na yule alivunja, akakanyanga kanyanga, akamrudisha kama imekuwa matambara.
Kichwa iende tumbo, maana mapepo walisema tunaitwa legion, tuko wengi, tumejipanga, tuko kituo. So wakati mganga anakupata anasema "Trrr, trrr, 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 trrr." Hii ni uganga ya kwenyu. Trrr. Anakupea miti tatu sijui nini, nakuja kuweka kwa pillow, shida iliyokuwa kichwa inaenda tumbo. Kitu inakwambia kama kichwa ilipona. Hmm? Hii ni kidogo, hii ni kidogo hii. Atakuzungusha mpaka uuze mashamba. Usijaribu waganga, jaribu Yesu. Worship at the right place. Ndio maana wamama wengine ni ngumu wapone. Mnaabudu madhabahu hii na kuna madhabahu ingine na kuna ingine. Tafadhali weka madhabahu ikue moja, abudu Mungu mahali moja. Nashukuru mama moja aliniambia, "Pastor, afadhali malaria iniue kuliko niende kwa waganga." Sasa kulikuwa na mganga kwetu, alikuwa anaona, akikuona hivi anasema "Trrr, si wewe ni bibi ya Amosi? Trrr, si uko na watoto wawili nyeusi na brown? Trrr." Sasa mpaka mimi nikatemptiwa, nikasema hata mimi niende aniambie yangu. Nilikuwa nimeokoka, nikaenda kasema, kwani watu wanaendanga, si hata mimi niende nione. Mimi nilipofika akasema "Trrr, wewe kuna mwangaza, wewe una mwangaza, usiniangazie, usiniangazie." Hata sikufika mahali hapo, nasema we rudi, we rudi, yako itasolviwa siku nyingine, si leo. Nikajua hii ni mapepo. Hebu omba asubuhi na uende kwa mganga, utapewa dawa. Jaribu Yesu. Change the place of worship. When Jesus came to Nain, hallelujah, the place of worship start to change. Kutoka kwa kaburi wakaenda kuabudu kwa nyumba na wakaabudu at the right way. Sema amen. Na finally inasema, sababu dakika yangu 20 imeisha, ikasema, na habari hii hofu ikawashika wote, wakamtukuza Mungu akisema, nabii mkuu ametokea kwetu na Mungu ameangalia watu wake. When you encounter with God, jina la Bwana litatukuzwa kwa maisha yako. Watu watajua kuna Mungu kwa maisha yako, watampa jina Mungu naye abudu. Walisema nabii amekuja, Mungu anaangalia watu wake. Na kwamba Mungu akutendee makubwa mpaka watu waseme Mungu wake amemtendea. When God encounter with you, hata Mungu akikutendea vitu unashindwa umuite nani? Unafikiria uite Ebeneza, unasema ah, ah, hiyo ilikuwa ya wengine, Jehova Jireh. Mm-mm. Yaani anakufanyia mpaka unasikia kumpea Mungu jina. Sio kama Mungu amewahi kukutendea mpaka unasikia kumpea Mungu jina. Hallelujah. When you encounter with God, your God will be glorified. Watu watasema na atukuzwe Mungu ya huyu mama, na apewe sifa, na aabudiwe Mungu ya huyu mama, Mungu wake yu hai. Na anasema ametokea. Walimuita mnabii, wakaita Mungu, wakasema na ameangalia watu wake. When God encounter with you as a woman, people will glorify God. Chochote itakapofanyika maisha yako, na jina la Bwana lipewe heshima. In the name of Jesus. Chinyoshe kidogo, chinyoshe kidogo. Nyoshe kidogo na usipige mtu ngumi. Sema sadaka nitatoa. Fungu nitatoa. Hallelujah. Celebrate Jesus now. Kuna wale hawajaolewa. Oh, sasa wale hawajaolewa si kazi yao ni rahisi sana. Wawache tu kutu confuse.
Jipeleke kwa soko, maana ukikaa na sisi hautaolewa. Oh. Sasa wewe ni msichana, unavaa nguo kubwa, unaongeza kitambaa, unaongeza kubeba mtoto ya mtu, tutajuaje utaolewa? Ah, no, tutajuaje? So kama wewe ni msichana, kuwa msichana, wachia sisi umama, sisi tumekubali. Kama wewe ni msichana na ujiheshimu. Wanaume hawapendi pia watu wenye wanavaa nguo half naked. Wanaume wanapenda ile kitu imefichwa. Unajua waliumbwa kutafuta. Sasa ukionyeshana wanasema ah. Wakisema vijana waingie WhatsApp na uchangiange sana sana, kuwa active kwa WhatsApp, sumbua sumbua pastor, tutengenezee retreat ya vijana, tengeneza kesha ya seniors. Hapo ndio vile watu wanakutana. Sasa wewe ukikaa namna hii, utajuaje huna bwana? Sasa wenye tuko ndoa, sura imebadilika, yako pia imebadilika. Tutakusaidiaje? Sisi wenyewe tunateseka. Halo, unajua ni confuse the thing. Sasa wale Mungu aite kujeni tu confuse ndani, Yesu yuacha. Mimi siwezi ongelesha wale wachaolewa, waolewe tu. Sisi mkutano ya vijana, kama miaka imesonga na uchaolewa, usiendelee kukaa kwa milima. Maliza kuomba, rudi kwa mikutano. Maliza kuomba, enda kwa machama ya vijana. Na ikiumana zaidi, pata hao wachungaji. Unaona hii nywele nyeupe hii? Hii wazee wa vigai unafikiria hakuna kitu wanaona. Kuna vitu wanaona yenye hata wewe mwenyewe ukipanda juu ya miti utaona. Elezea hapo kwamba nataka ndugu, miaka inaanza kusonga, nataka baraka yako. Watakuombea, kisha wakiwa na wandugu wanamwambia, na wewe pastor pia ukiona msichana amekuwa senior, saidia yeye. Hii wanaume hawataki responsibility, wanatumia tu take away, kula ukienda, kula ukienda. Eat and run, wacheni kabisa, wanatumia tu kula kidogo kimbia. So hawataki responsibility, na tunaombea wasichana waolewe. Mlio hapa na mnatarajia ndoa, si Mungu awapee wandugu, si Mungu achomoe ndugu moja kwa store yake. Unajua Mungu ako na store, si Mungu achomoe ndugu moja tu akupee. Na wewe pia ukikatiwa na miaka imeenda, wachana na kiburi. Ukikatiwa, katika. Sasa bado unatisha watu maisha na miaka imesonga. Ukikatiwa, katika. Ingia ndani, songa. Hata sisi hatuna perfect. Ni kungoja Yesu yuache. Hallelujah. Oh, I want a perfect man. Perfect man iko wapi? Iko wapi? The only perfect man ni wale wazee wametuoa, maana tumewa perfect. Unless unataka kuwa second wife, lakini maji moto iko. I promise. Hakuna yao bwana, wawe kutusumbuana na sisi. Sasa mlio hapa na mtaolewa. Kuna wanaume pia hawajaoa. Hiyo ndio dangerous. Wazee wenye sasa ni wazee ama ni wanaume mlio na ndevu na hauna bibi, hao hao. Hakuna mwanamke ako na packages. Hakuna mwanamke msafi, roho safi, ni hardworking, ameokoka, anakupenda na anakuheshimu. Hakuna. Hakuna mwanaume alikuja na mwanamke kama ni msafi, roho safi, nyumba hawezani kutengeneza. Sasa kuna wamama wasafi hapa sana. Wanatembea kusema oh my God, oh my God. Lakini hata Ndio unapata watu wanasema mzee ni mzuri, lakini mama ni shetani. Sio shetani. Hakuna mtu alikuja na full package. Wajua wanaume, mambo ya kusema natafuta msichana perfect, utashinda ukioa bibi 10. Huwezi pata wife material, wewe chukua na hilo. Enda tengeneza ikuwe material. Wewe sukuma maisha. Kwa hiyo mlio hapa, tafuta bibi. Wala mchaolewa, tafuta bwana. Na tunawaombea Mungu awape ndoa. Kwani sasa tutakuchunga mpaka miaka ngapi? Hata sisi unafikiria sisi tulirisk take. Unafikiria kuishi na mtu hamuhitaji kitu. Na hujawahi fikiria na akininyonga. Si rahisi bwana, si rahisi. Najua ndoa peke yake mama yangu ni mahali adui wawili. Adui wanaingia nyumba, wanaweka shopia, wanaingia blanketi, adui ngapi? Wanajifunika na wanalala na wajasuluhisha na wana mpango. Wanaingia blanketi, kila mtu furuta saizi yake. Ni ndoa peke yake. Kwa hiyo tunasema wala mchaolewa, si Mungu awape ndoa. Na mkikatiwa, jipeleke kwa mikutano ya watu ya rika yako. Mwache kusumbua sisi na waume zetu. Hata tukikupea hutaweza. Ni vile tu unasemanga huyo mama ametesa mzee, ningepewa huyo mzee, ningemchukua. Ukipewa masaa mawili utasema afadhali shetani yangu ambaye nimezoea. Hata wazee wanasemanga, na nikipewa hii mama anahubiri hii iko aje? Hii ukipewa 3 hours, haki ya Mungu utaondoka. Ayo, mimi sina ujumbe ya wala wachaolewa. Hayo tu. Hiyo ndio ujumbe yao. Na kama ulibrekiwa, hiyo ni kawaida. Kama mtu alikuwa break ni kawaida. Tuko live. Nauliza watu wa media. Hatuyuko live. Mimi niliolewa na mtu namba 33. I got 32 men. Yeah. Wale waliniongelesha kunioa 32. Nikaolewa na mtu ya 33. So wewe umechitiwa na wangapi? Wawili? Hapo. Wengine wanasema, I was cheated, I was wasted. Wewe ndio huku waste mtu. Ukiwastiwa ulikuwa unachuna mahindi. Unajua, unasema, oh, mtu ameniwaste, amewaste maisha yangu, ameniachia watoto wawili. Hao watoto waliwekwa bure ama wewe ulikubali? Karibu ni haribu lakini wacha. Sasa tunasema wale hamuna ndoa na mnatarajia ndoa, si Mungu awape. Kwa jina la Baba, la Mwana na sasa nina points 10 kwa wamama singles. Singles ni wale waliachwa. Singles ni wale walijaribu mapenzi wakasema hii kitu ina wenyewe, akaondokanga akiwachana. Wamama oye, tuko na singles hapa wenye either walizalishwa watoto, wengine waliachwa kwa ndoa, alingojea mzee akaenda akiendanga. Mwingine aliniambia mzee yangu niliibiwa mzee. Nikamwambia hakuna mtu anaiba mwanaume. Mwanaume anavaa lungi yake asubuhi, funga mzibi yake na anajipeleka mwenyewe. Kitu tunaweza iba Kenya hii ni paka. Paka, kwa sababu paka pusi naweka kwa gunia na kubeba. Lakini mwanaume aibu. Toa hiyo kitu kabisa. Yeye mwenyewe aliamua kuondoka. Sasa nataka niongeleshe singles ladies. 20 minutes. Number 1. Kwani nyinyi wote ni singles? Mbona mnaandika notes?
Sawa, stress itakanga. Number one, sikusumbua Kiingereza. Kubali kile kitu ulianzisha imekufa. Kubali. Usipokubali utakufa. Halo? Na mwingine anasema imagine mtu akaniwacha na watoto tatu, saa hii ako hapa Kisumu na malaya. Hata sijui nifanye nini kweli. Imagine wanakula kuku saa hii. Alafu unauliza na wewe unakula nini? Hata sijaona kitu basi kutoka asubuhi. Accept that imeisha and move on. Jiite mkutano ya watu ngapi? I, me and myself. Jiambie kile kitu ilianzia, tulianza imeisha. By the way, unakumbuka vile ulikuwa na ujinga ukiingia kwa hiyo mapenzi? Vile ulikuwa unapigiwa simu mpaka saa 7 usiku? Mlikuwa mnapangana nini? Umejipata tu ulikuwa mjinga kabisa. Ulikuwa unaweka simu hapa mpaka inakuwa moto, unarudisha hapa. Mpaka mnaweka free air to, sisi wakati yangu ilikuwa U to U. Yenu ilikuwa gani? Airtel. Oh, ya mama yangu hapa labda wakati yao ilikuwa barua. Ilikuwa barua. Unakumbuka vile uli waste time? Sasa hiyo muda ambaye ilifanyika hayo mambo, accept that it has ended. Ukikubali imeisha ndio utasonga. Lazima utalilia mtu na anapenduliwa kwa hoteli, anakula kuku na wewe hata mayai hujakula. Wakijipendua hoteli, hata wewe jipendue nyumbani na kujiambia sitakufa. Sema amen. So accept. Naenda na time. Number 2, allow yourself to heal. Healing begins when you stop pretending. Wale watu mliachwa kwa ndoa ukawachiwa watoto, kubali kupona. La sivyo utakuwa na kinonda milele. Utakuwa unalia kwa blanketi ndani na mtu anafurahi mahali hapo. Si wazee tulisema hii topic si yenu, mnaweza andika tu. Siku moja useme singles wote wabaki, niko na 10 points. Utakuwa mbali. Utakuwa mbali sana. Sasa muangalie. Wamama oye. Stop pretending. Some of you una pretend, nasema let me just be strong because of my children. Acha tu nikuwe strong kwa sababu ya watoto. Ukipiga bedroom unalia, ukirudi macho ni red, jioni unarudi kulia. Stop pretending. Accept to heal. Jiambie niliachwa, kubali chika. Sasa kama mzee hakupendi, tushike yeye tuingize roho yako. Unajua kuna vitu hata wewe unafaa kufikiria. Kama mtu alikutoa kwa roho yako, tukuingize. Si yeye aliondoka. Do you know single ladies who are here? Those people walikuharibia maisha, walisha choose maisha yao. Ni wewe huja choose. That is why they are move on. Na wana shida. So nasema number 1, accept the chapter is or accept the results. Number 2, accept to heal. Kubali, lia safari ngapi? Panguza machozi. Jiambie sitaki kupretend I am okay. I want to be okay. Iko sawa mama? Because if you pretend, hata bishop atakupea cheo. Na kumbe kuna kitu inakusumbua. Stop pretending. Tafuta kupona. Najua sio watu wengi hapa. Niambiwa ilikuwa ya wamama. Sitaki nikiongelea mambo ya ndoa ikusumbue. Juzi nimealikwa Nairobi. Sasa nikaambiwa ongea mambo ya ndoa. Kumbe kulikuwa na wamama wawili singles. Walikasirika sana. So nimesema kila forum yenye watu ni mix, kila mtu awekwe class yake. Number 3, stop revisiting old memories every day. Stop revisiting old memories. Constantly looking back makes harder to work forward. Hoteli yenye mlikuwa mnakutania Mkipendana, toroka hiyo hoteli kama pesa ya Hustler Fund. Yeah. Ile garden mlikuwa mnaenda mnaketi, anakwambia, "Oh my God, I'm with you forever." Usipita hapo tena. Ukipita hoteli yenye mlikuwa mnachukuanga room, toroka. Mnanisikia? Don't visit those memories. You will never heal. Na ikiwezekana, relocate. Kama unaishi kwa plot na mmeachana na mzee, ondoka kwa hiyo plot, enda komboa nyumba plot ingine, mahali majirani hawajui uliwahi olewa, mahali watu hawajui histori yako. Change the environment. Iko sawa? Nasema wale wanaishi ile unaweza ama, lakini kama huwezi ama, wachana naye. Lakini mahali mlikuwa mnakutanianga, don't visit, wacha naye. Na mapicha ile mlipiga na yeye, kama ndoa ilivunjika, delete. Mambo ya kuganga ukisema, unaona hii, imagine alikuwa yangu, sasa hiyo ame move on, utapona kweli? Delete hiyo mapicha, anza kupiga picha yako, jipige selfie. Oh my God, oh my God, replace immediately. Yes. Ukiendelea ukitembelea hiyo mahoteli, ukienda kuketi kona yenye mlikuwa mnakaanga hivi, unasikia machozi inateremka hivi, unasema si arudi tu moja, Jesus. Bado unauliza Mungu, nini baya na mimi Mungu? Hakuna kitu baya, mtu aliondoka. Stop revisiting those places. Some of you mmesave mpaka kwa email messages yenye mlikuwa mnaandikiana, delete those messages. Tatoka hiyo messages. Read a new message. Say amen. Hiyo ni namba ngapi? Yeah. Number 4, focus on becoming a better version of yourself. Invest in your health, goals, faith, and personal growth. So we are saying focus on becoming a better version. What am I meaning? Wale wameachwa katika ndoa, focus on yourself. Focus mingi sasa isiende hivi. Kama uko mgonjwa, enda jipime, confirm wewe uko na afya. Iko sawa? Now start to invest on your health. Start to produce a new fashion. Piga mapicha mpya. Enda studio, kaa namna hii, kaa hivi. Woi, piga ingine. Produce new photos, weka kwa status. Enda mahali magari iko, piga picha na magari. Enda airport ya Kisumu, piga picha na ndege. Rudi nyumbani, weka status, change your fashion, change your sura, change everything. Sijui kama mnanipata. Unajua wala wako single za waelewi nasema nini? Change the fashion that you had, the old fashion. Jinsi ulikuwa una dress ukiwa umeteseka, manguo hiyo inakufanya unakaa kumon, wachana na hizo nguo. Tafuta nguo yenye inakushika kidogo kwa umbali. Sio ile inafuruta hema, ile unashika kwa umbali. Toka kwa viatu ya ground floor, enda first floor. Na usonge kidogo uende fourth floor. Hallelujah. You change the fashion. Unajua huyo mzee alikikuacha, alifikiria amekuacha kwa paki. Na alitarajia usoroteke na uteseke. Ndio watumie wewe kujisafisha. Kusema hata nyinyi mnaona ile mwanamke nilikuwa naye, hata nyinyi mnaona anakaa setani nusu, mnaona vile anatembea kama scarecrows, ndio watu waanze kumwambia na kumbe ulivumilia. Sasa wakikuacha kwa parking, mahali walikuacha wasikupate hapo. Hujasikia? Mahali walikuacha wasikupate hapo. Recollect yourself and tell yourself, from here I am rising up in the name of Jesus. Badilisha jinsi unavaa, Badilisha vile unakaa, jiheshimu, now focus. Si focus ilikuwa mzee, sasa focus on yourself. Weka makeup kidogo, a touch of makeup, badilisha nywele kiasi, ng'ara mpaka mtese watu, mpaka waseme kai kai, na huyu anakaa mwizi ya mabwana ya watu. Ng'ara mpaka ukwe threat. Ng'arisha watoto mpaka wafikirie uko na sponsor. Mpaka asikie kutuma wazee waseme mwende munirudishie bibi yangu. Change your fashion. Toa ile old fashion. Start kukuwa na sura mpya. In Jesus' name say amen. Karibu namaliza ya single ladies so that niingie kwa widows na niingie kwa namba ngapi? Number 5. Number 6. Nilisema number 1, accept results. Number 2, allow yourself to heal. Number 3, stop revisiting old memories. Number 4, focus on becoming a better. Faida ni yao. Faida ni yako. Itakusaidia upone haraka. Sana kwa Yesu. One, two, one, two, one, two. One, two. Forgive for your own. Si karibu namaliza maneno ya single special. Hiyo tuko namba ngapi? Number 6. 6. Avoid comparing new people to your past love. Wacha kukombea watu waliokukutesa na watu ambaye Mungu anawaleta kwa maisha yako. Kuna wamama waliachwa kwa ndoa na wako singles, na mtu yeyote akimwongelesha anamwambia wewe, wewe, wanaume wote ni umbwa, umbwa nyinyi. Sio wote ni umbwa, kuna wanaume sio umbwa. Wamama oye! Kama mtu alikutesa, sio wote wamekutesa. Kenya tuko na watu 50 million. Mtu mmoja akikutesa, umebakisha watu ngapi Kenya? 49 million 999. So wacha kukombea dunia na mtu ngapi? Kwa hivyo Mungu akikupea marafiki wapya, jiambie all is gone, the new has come. Hata nilipata ndugu mmoja apendaki wanawake kabisa, na akasema mahali hata siwezi hubiriwa na mwanamke. Akasema mwanamke, wanawake wote ni the same. Mimi niliposimama niliambia Mungu siku hiyo, for the sake ya huyu mzee, shuka. Siombei hawa, naombea huyu. Nikaambia watu kwa mkutano, ni maarifa inahubiri ama ni mtu? Sasa nilipoanza kuomba, huyu mzee alikuwa na uvimbe kwa mguu. Nilipoanza tu kufanya maombi kule, mwenye alishukiwa na Mungu ni huyo mzee peke yake. Ile uvimbe ikapasuka kwa ibada. Na tulipomaliza conference ya siku 3, ilikuwa inaanza kunyauka. Huyo mzee alitubu sana na kusema kumbe Mungu anaweza tumia mtu yeyote. Kuna wazee pia wameteswa na wamama, mpaka akiona wanawake anasema hii wanawake yote hatuyuko sawa. Huyo ni mwendawazimu yako tu Spoil yourself. Jipeleke swimming pool. Hata kama hujui kuswim, enda ingiza miguu. Koroga koroga maji. Piga picha. Weka status. Travel. Spoil yourself. Because they never spoil you. Decide to spoil yourself. Jipeleke hoteli. Hata kama huna pesa, enda itisha maji moto kwa hoteli ya matajiri. Sikia harufu ya matajiri. Haleluya. Kunywa maji moto, ukimaliza ambia waiter kuna mtu naendea. Enda ukiendanga. Treat yourself bwana. Jipeleke outing.
Tumesema safiri, tembea, enda salimia watu, salimia kwenyu, ikiwezekana rudi kwa mama yako, enda salimia mama yako, mwambie ile kitu imeharibika. Na ya mwisho, namba ngapi? Namba 9. Namba 9 tunasema, sorry, niliandika my notes hapa. Okay. So, sorry. Wakati umeachwa kwa ndoa, always look for a reason to smile. Tafuta kitu itakufanya inakufurahisha. Look for something that keeps you happy. Kama ni watoto yako, ukiangalia watoto yako unasema ingawa niliwachwa, but asante niko na watoto. Take care of your children. And finally, women, always respect yourself. Jiheshimu. Sio kwa sababu hakuna mzee mtu agonge mlango saa 7 usiku. Sio kwa sababu hakuna mzee mtu anakuita chochote. Take charge of your life and tell them I respect myself. Na hata niliambia wamama wengine, usiletake watu kwa nyumba mpaka unakosesha watoto yako heshima. Heshimu watoto yako. Kama unataka kukutana na mtu kuongea, enda muongee town, lakini sio kwa nyumba yenye watoto wako. Wacha watoto wakaange wakijua mama apeani hiyo kitu. Ajue ya mama ilishonwa na sindano. Sasa weka hapo watoto wakae wakikuheshimu. Respect yourself, and for the sake of your children, respect yourself. I repeat, jiheshimu ili watoto wakuheshimu. Na watoto wakifika 18 years, 17 years, ambia watoto baba yao. Yeah. Watoto wamejua right yao, unaweza stakiwa kwa Kenya hii. Fundisha, ambia watoto baba yenu ni yule mwendawazimu. Si ni kweli? Kuna kiti ya mzee, nisaidie hiyo kiti na unipe hiyo kiti haraka. Nitatumia dakika 5 10 ya wajane ndio niguse ya wale risk takers. Nataka viti ile inafanana kwa sababu kwa ndoa viti inafanana. Risk takers wako wengi, si ndio? Unakaacha na mtu hitani kitu, aiweka hapa. Sasa mzee akiwa hapa, hii ni kiti ya mzee na hii ni kiti ya mama. Na sasa mwenye hii kiti ameondoka, na nena na wajane, hii kiti imebaki na mwenyewe ako ambaye ni mama. Swali ni je, nani anafaa kukalia hii kiti ya mzee? Tusaidiane hata wale tuko na waume. Mnafikiria nani anafaa kukalia hii kiti? Mama. So mama atoke hapa akalie hii? Hapana. Ehe, tujaribu tena. Kijana mkubwa. Yesu, Jesus Christ. Yesu, wacha kiti yako mbinguni, kuna kiti imepatikana. Is that what you mean? Tunasema kwa sababu ya wakati, hii kiti ikibaki empty, wamama wajane, na nataka kuwaona, msipee kijana mkubwa akalie kiti ya baba yake. Atakalia muda usio mrefu wakichukuana na bibi yake. Mwenye atakuja kukutesa sio kijana, ni bibi yake. Na kila wakati atakwambia, "Mathe, mbona unasumbua chali yangu? By the way, mathe, unaweza kufa ufuate mzee yako ndio utupe amani." Tafadhali, mzee yako akilala, hata kama hukusoma, chukua hii kiti, unganisha na hii. Si unaona inaingiana? Kisha uketi, kalia viti yote mbili, pea watoto direction. Ambia watoto, na ngali niko hai, mtakula. Na ngali niko hai, mtasoma. Mimi niko hapa, baba yenu alilala, lakini mimi nimebaki kwa ajili yenu. Fight for your children. Kalia viti Na mume. Sawa sawa. Kwa hivyo naombanga ruhusa kuongelesha wajane. Namba 2, kama mama mjane, baada ya kutake charge. Mnanisikia? Ukisha take charge kama mama mjane, namba 2, samea watu wote, hata wale waliohusika kwa kifo ya mzee yako. Inarudi ile neno ya wale singles, forgive for the sake of your peace, not their peace. Uwasamee kabisa na uwafungue. Namba 3, kama wewe ni mama mjane, miaka yako ambayo imekubakia hapa duniani, tumikia Mungu. Serve God. Lala na Biblia. Enda bedroom na Biblia. Tembea na wimbo. Usiku, usingizi ikiisha. Tafadhali. Hello. Nipe microphone yangu. Betri inaenda. Hii yangu betri inaishanga. Na sijacharge kwa wiki 2. So tunasema kwa wale wa mama wetu wajane, tafadhali kuwasamea watu. Sio nimesema? Nimesema ya kwanza, take charge. Number 2, forgive. Number 3, serve God. Tumikia Mungu kabisa. Tembea kwa mikutano. Kukiwa na ya maombi, ukiwa na ya wamama, hata wakisema wazee wabaki, maana wewe huna mzee, sema nimebaki kwa niaba ya wazee, maana yangu hayuko. Baki. Yaani tumependa Mungu. Amen. Na ya mwisho, stop announcing your status. Wacha kusimama kila mkutano, mimi ni mjane, nilitaka msaada yenu. Hakuna mtu anahurumia wajane. Kama Kenya hii wangehurumia wale wanafaa kupewa pesa Kenya hii, sio watu wazee, ni wajane. Si ni kweli? That is why saa hii mjane akisema niko na shamba nauza, utaona vile inapigishwa chini. Yaani wacha mtu mwenye ako sawa, ako na bibi bwana, wauze shamba. Haitachezewa. Ndio ninaambia kwa wajane, jua kwamba hakuna mtu anakupenda. Mwenye alikupenda amelala. The remaining time ni wewe kujipenda. Just love yourself, treat yourself well in Jesus' name. So never announce your status unless umeulizwa. Ukiulizwa, sawa. Na kama unasema na haikusumbui, sawa. Kwa sababu kuna watu wakisema status yao haiwasumbui. Lakini kuna mtu akisema anaanza kulia. So wachana naye kama inakusumbua. Iko sawa? Najua mengi bado itasemwa na watu wengi. Naombea wajane walio hapa. Wacha Mungu ya mume ya wajane awajali. Wacha Mungu ya wajane awatetee. Wacha Mungu ya wajane awapiganie. Sema amen. Na wale tuko na wazee, ukiona mzee yako anaongea na mama mjane, tafadhali funganga mdomo. Kila mwanamke ni candidate ya kukua a widow. Ameongea sana na mzee yangu. Ni kama hata wanakaribiana. Wa, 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 wa. Hii ni serious. Uko sure unaweza chunga mzee? Ako wapi sahi? Umeweka kwa mfuko? Si afadhali waongee ukiona kuliko ile uone? Tafadhali wamama tulio na wazee, usiwahi nena kitu kuhusu mama mjane. Funga mdomo yako na kuambia Mungu, hata kama yangu ni mbaya, wacha tu akue. Ukitaka kujua maana ya kukuwa na mume, ongea na wajane, ongea na wale waliachwa. Watakwambia, mama, afadhali mzee akue hata kama hafanyi chochote. Wacha tu akoe hapo. Wacha tu akaange hapo. Hao watakwambia. Watakwambia afadhali mzee akue hata kama hafanyi kitu.
Kama uko na mzee, ukiona akiongea na mjane, hata akitaka kumuha, omba tu isipite hapo, mbia Mungu kwa jina la Yesu na katanisha. Sio wamama wajane walio hapa tunawaombea Mungu awatie moyo. Dakika yangu ambayo imebaki 30 24, maliza saa 11:30 ni ya wale risk takers. Wanandoa oye! If you are married and happy, say amen. Na uko serious, unajua tuko church. If you are married and happy and you really want to show, if you are married and happy, stand up. Naona nani amesimama? We, hii wanandoa mambo ni ngumu. Ha? Wale mama oye! Wale tuko kwa ndoa kuchunga watoto, vitu ingine tuliwachana naye oye. Wale tuko ndoa tunatamani chochote ifanyike tuwachane oye. Wale tuko kwa ndoa, wale tuko kwa ndoa tunatamani mtu hata kukidnap na sana sana akwe tajiri oye. Jesus, Jesus. Reverend, nimeona watu yako. Wale tunatamaniki ikuwe mchana kila siku, isiwahi kuwa usiku oye. Jesu, Jesu, Jesu. Wale tuko kwa ndoa tunatamani ikuwe usiku kila siku oye. Kwani how serious is the situation? Wanaelewa? Kwani how serious is the situation? Hey, wanandoa. Mnakumbuka ukinunua jacket imeandikwa King. Alikuwa amevaa jacket inaandikwa King, alafu ulikuwa imeandikwa Queen. Mlinunua? How is the kingdom? How is the kingdom taking you? Sasa unajua uzuri mimi siwajui nani hana mzee, nani hana. So mimi ni mgeni kwenu. Kwa hiyo kama ulikuwa single, umechukua ya single. Kama ulikuwa widow, umechukua ile. Sasa wacha nishambulie wangu wa ndoa. Wa ndoa muko? Hey, kwani how bad is the situation? Vitu tano kwa wanandoa. Ya kwanza, usafi. Wamama oye! Wanaume wanapenda usafi hata kama hawaogi. Usifikirie kila suti hapa watu walioga. Nina aliweka maji karai akaangalia, baba akasema hii ningojee jioni. The same people wenye hawaogi wanatakanga environment safi. Ama wazee, mconfirm. Unataka mahali safi, mahali pa kukula ikuwe safi, watoto wakikutembelea wasafi, hata bedroom ikuwe safi, na wewe mwenyewe hujaoga. Wanandoa mlio hapa wa mama, tabia ya kutooga mtawacha. Kisumu ni joto, uongeze na kunona, uongeze na nguo ya ndani ilibadilishwa miezi 2. Wewe mzee anafanya shughuli akiangalia huko. Mnatesa wanaume nyinyi. Ewo, sasa mimi sijui kutengeneza. Yawa. Mtatengeneza kama nimeondoka. Iwa mama pasta ni wazuri sana wakiwa hapa. Naona vile wameng'ara. Wacha wafike nyumbani. Pea dakika 5. Watoe nguo ya kanisa, wachukue nguo ingine. Sijui ilikuwa pretty dress, sijui walirokota.
Sijui walisaidiwa dera ingine, alafu watoe bra, watoe ile ingine, kila kitu inasema ni wewe tu Bwana. Hawa ni wazuri sana wakiwa kanisani. Tembelea nyumbani. Na mimi nawauliza, nani aliwapea hiyo nguo? Mniambie. Ile nguo ya nyumbani. Afadhali hata dera. Sasa shida ya dera na jasho na umetoa mpaka ile ukiketi inakula la. Ndio mama anaamka anasema, sasa watoto wanaona vitu mbaya. Alafu aongeze afunge kitambaa. Amevaa nguo ingine sijui ilikuwa ni skirt, kama ni skirt, shingo imekatika, so inawekwa hapa kona. Ukitembea watoto wanasema kai kai, hapo na red, red. Hiyo ni suruali sasa. Red, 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 red. Wamama wewe. Unakaa mpaka mzee anaona scarecrows kwa mlango. Wapi kitambaa? Nisaidie kitambaa. Ile ya kuvuka. Nipe hapa. Yo mama asubuhi, jioni, sijui nini nilikwambia. Nini nilikwambia ukiwacha nywele itaharibika? Sawa, ukilala funga. Lakini mchana. Lakini hata wanaume mmevumilia. Mama anafunga kichwa vizuri akilala. Asubuhi kwa sababu ya kukimbia kimbia shughuli. Na sijui nini nakimbizaka wa mama. Tunakimbia. Unapokimbia unasema, "Wewe niletee hiyo," inasoma. Wewe ufanye nini? Kitambo afike saa 5 anakaa kama anachungulia. Alafu hakuna mambo ingine inaanguka hivi. Yaani anakaa scarecrow. Yaani watoto wanaweza kukuotea hata usiku. Ye mama, nimekuona usiku. Ninauliza wamama kwenye muko ndoa. Mnakaaje scarecrow na mtaki mzee atoke? Atatoka. Wanaume hawavumiliangi scarecrows. That is why mzee anasema wacha nifika hapa town nitarudi. Aseme wacha nikirudi hii scarecrows ameoga na amebadilisha nguo. Walio kwa ndoa lazima mupigane ndoa. La sivyo ndoa itakuwa mbaya. Research inasema mhubiri, the most boring marriage in the world is the Christian marriage. Hakuna fight, hakuna kukisiana, hakuna kuongea, mnaangaliana kama chura kwa mtoni. Ndoa ya Wakristo, woi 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 woi, yaani ya huko kwetu si hapa. Nasikia hapa iko sawa. Usafi wa mama ikuwe kitu ya kwanza kama umeolewa, na usafi inaanza na wewe. Oga, brush meno, badilisha nguo. Unaona nguo ya ndani wa mama inafaa kuvaliwa miezi 3. Wachana na wazee wanajua wako conference wa mama. Miezi ngapi? After 3 months choma. Nunua ingine. Usivae nguo ya ndani mpaka ukivaa inakaa hivi kwa mwili. Na iko kwa mwili hivi. Ama inakaa hivi. Kila wakati inakula light. Wacha niwaambie wazee, iwe mama wameng'ara, tufanye saa hii tufunge hiyo mlango na madirisha na tuseme wamama wote tuweke nguo hapa, kisha tuangalie huko. Niko najua kuna mzee hapa atajua bibi yake. Bibi ya wamama wanavaa ndani. Ama tuseme walking dress palace. Niliambia wamama, ukivaa nguo ya ndani ni kujipenda. Ukivaa nguo ya juu unatupendeza. Mimi nakuuliza, ukifanya hesabu umetupendeza ama umejipendeza? Umejipendeza. Very good.
Kidogo. Sio mzuri nguo unavaa ile ime loose. Ukitembea nasema pa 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 pa. Hey. Hey, mama yawa. Wamama yawa. Alafu ikuwe Mungu amekubariki na uvas. Unajua wachina wanaita uvas. Kama ni kidogo kama ya msichana yetu hapa inaitwa memory card. Ulitaka kumea ikakufia hapa. Na Wajaluo wengi walibarikiwa na uvas. Extension, matters affecting society. Alafu isikuwe imekamatwa vizuri. Wewe ni wewe, ni wewe, ni wewe. Tafadhali vaa nguo ambayo inashika mwili kidogo. Hata wewe ukitembea unajisikia vizuri. Amena. Amena. Na bra hapana funganga hapa kama mchawi, kama unafungia gombano. Wamama jipende. Ukijinunulia bra mzuri, nguo ya ndani mzuri, hiyo ni kujipenda. Ukinunua ya juu ni kupendeza watu. Usafi. Usafi. Niliambia watu mahali unafaa kuweka pesa mingi, na hii wasee msikie, mahali inafaa kuweka pesa mingi ni bedroom. Hapo ndio mnatumia hiyo nyumba 8 hours. Sitting room mnakaa masaa mangapi? Si ni kidogo? Saa ile wageni wamekuja, ama unakunywa chai na kufanya nini? Lakini mahali unalala, na hii symbol usiwasikie na widows kila mmoja. Mahali unalala, weka pesa hapo, weka kitanda, weka mattress ile inaitwa, kuna inaitwa Dr. Mattress, kuna ingine inaitwa yenye ukilala inakufanyia massage, spring mattress. Yaani mpaka ukiwa mahali huko unakumbuka tu kitanda yako na uspread vizuri. Wacha niwaambie wanandoa, kama kuna kitu tendo la ndoa inapenda, tendo la ndoa inapenda vitu tatu. Ya kwanza ni usafi. Ikiona kitanda imelala vizuri, alafu masheets ikuwe white, ai, alafu room ikuwe fresh air. Nakwambia tamaa inakuja peke yake. Alafu kitu ya pili, tendo la ndoa haipendi. Tendo la ndoa haipendi loan. Unajua kuna wamama akiona mzee tu ameamuka hivi, anaambia na ulilipa ile loan kweli? Hiyo kitu inaogopa loan. Boy, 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 boy. Wamama ni wachokozi. Kama wataki kukupea hiyo kitu. Oh. Yaani imeamuka vizuri. Inatazama mbingu mpya. Na mama unasikia unasema, na ile loan ulilipa kweli? Nakwambia hiyo kitu inarudi inasema I came in peace, I go in peace. Hiyo kitu inarudi na kwa no. Mpaka anaimba wimbo anasema mwendo mwendo nimeumaliza. Hey. Tendo la ndoa. Kitu ya tatu ambayo tendo la ndoa inaogopa ni kukumbushwa dhambi yenye aliwahi fanya mahali. Sasa hivi nimeamka tu vizuri nasifu Bwana. Unasikia mama anakuuliza, na uliwachana na ile malaya? Hey! Hiyo kitu nasema I came in peace, I return in peace. Hiyo kitu anaogopa kukumbushwa dhambi yenye aliwahi fanya. Inarudi inakuwa kidogo. Na anaimba wimbo yake mwendo mwendo Your market to be the best. Sema amen. Usafi mtaweka wamama. Tulisema tunanyoa nywele ya hapa. Siko sawa? Hata pande ile. Pande ile unaweza nyoa kwa njia tatu. Nyoa na makasi. Haleluya. Nyoa na chile. Haleluya. Ama ufanye kama ya mama yangu Risa, wanaweka chipu kwa maji, unajua ni base. Weka maji, paka, toa moja moja. Ni chungu lakini itakaa smart kwa mama. Usafi jamani. Tulikubaliana pia wamama, wakati unaoga, hapana sugua kama sufuria na brush. Hapana sugua na sabuni. Hapo Mungu alitengeneza iko na sabuni yake, iko na marashi yake. Osha na maji safi pekee. Mambo ya kusugua kama sufuria, hiyo nguvu peleka kwa sufuria. Sawa? So usafi karibu tumemaliza, wamama waoge.
Na kufunga maji, kwa sababu wamama walifunga chapter.
Wanaendea watoto wa
Yes, wamama wazee wanarudi kwa watoto wao
wazee. Yes, na university first years.
in the first years. Alafu wamama warudi wanaita wazee babu, maana wajukuu wamekuja wanasema babu, hata mwenye alinunuliwa, mwenye alibadilishwa na ng'ombe. Ha? Ulikuja kwa kina ng'ombe na ng'ombe akaenda kwenu. Ama kule Wajaluo wanabadilisha na ng'ombe. Si unajua wamama tulibadilishwa na ng'ombe. Ulienda kwa kina ng'ombe na ng'ombe ikakuja kwenu. Na kwa sababu ng'ombe hawajawahi rudi kwao, hata wewe ng'ombe hii usirudi kwenu. Wamama wote walibadilishwa na ng'ombe. Sasa saa ile watoto wanasema babu, hata wewe ng'ombe hii, oh sorry, kama ulibadilishwa na ng'ombe unasema babu. Wanaume 99% na bakisha hao wachungaji 99% hawakubali wamezeeka, hakuna hawazeekani. Na ukiita yeye babu, anaenda hapa anatafuta msichana mdogo, kisha anamnunulia kitu ama anampea, wanalala naye, alafu akimuuliza iko aje, msichana anasema uko sawa, iliingia inchi 5. Sasa wapi imezeeka? Sasa mzee anakuja akisema wapi imezeeka? Wapi? Wapi babu? Wapi? Mimi mwenyewe niko sawa. No, si wenye wako hapa. Hey, mnaniona vibaya. Sasa nimesema exceed expectation. Finally, number 5. Katika ndoa. Wanandoa oye. Wanandoa oye. Make sure as a man, as a wife, satisfy your family. Satisfy your husband and may your husband satisfy you. La sivyo mtatoka nje kutafuta satisfaction. Hata kama mmejazwa roho. Satisfaction isipokuwa ni ngumu sana. Juu mzee anakaanga akisema ya nje inakaa sijaishiba hii. Unajua kuna wamama wanapimia mzee kama Piriton, kama Panadol. Anaambia ni Tuesday na Thursday peke yake. Mzee anakaanga akiuliza kazini, leo ni siku gani kweli? Imekaribia kupewa. Hey, wazee wanateseka sana. Mtafika mbinguni wapendwa. Hey, wamama na kupima siku ngapi? Hata mwingine anasema Jumamosi peke yake. Mzee akikaa ikifika Wednesday, leo ni siku gani kweli? Masiku haisongi. Kumbe Jumamosi imekuwa mbaya. Wamama tulisema ikiwezekana unafaa tu kupumzika 9 days in a month. Siku 5 yako, siku 4 ya kuumwa na kiuno, siku nyingine ya kukasirika, siku nyingine ya kuumwa na kichwa, siku nyingine ni uko na usingizi mzito. 21 days. We, nimeharibu. So wale mlikuja kutoka Wednesday, Monday, enda urevenge. Tuchunge ndoa zetu katika jina la Yesu. Si ndoa yetu isimame vile tumesimama kwa imani. Tukatae roho ya kuleta mambo ya umalaya nje. Wacha nyumba yetu itutoshe. Sema amen. Are you going to satisfy your family? Kabisa. Wamama mtakomareka, mtaongea, mtaleta style mpya. Ama mnakufa tu. Kuna mmoja aliniambia kuna Christian style. Nikamwambia hakuna. Unajua wengi wale wanafanya ile ya cockroach style. Mnajua vile mende inakufanya. Na anakaa kama amekufa kabisa. Atafufuka baadaye. Alafu iharibu mzee ako na kitambi, Wewe uko na tumbo na mnategemea hii peke yake. Haki ya Mungu hawataweza